I'm good.
Tunaweza ukuuliza about Easter Fiesta yenye iko Eldoret, TLB.
Ndio. Ni show ambayo naenda kuifanya kesho. Itakuwa poa sana na watu wakaribie, tu enjoy mziki mzuri pamoja. Mimi pia napenda mziki mzuri kama wao wanavyopenda. So this time ni time yangu. Kwa nafikiri itakuja kuwa kubwa sana. Na wakaribisha watu wote ambao wa Kenya, walikuwepo Nairobi, Mombasa, Eldoret pia. Wakenya wote, karibuni sana.
Okay. Fans expect uko Eldoret.
Kazi nzuri tu. Always mimi napenda kufanya kitu kizuri, so kazi nzuri, connection, kuconnect na mashabiki, kuenjoy mziki mzuri kwa sababu hicho ndo kilichonileta. Kilichonileta nafikiri sio kingine zaidi ya kuenjoy mziki mzuri na mashabiki, kufurahi nao, kuimba nao na activities hapa na pale, pictures nini, so far performance kali, that's it.
Alafu tukiendelea tuna expect music, any other music coming from you soon?
Kuna uwezekano wa next month kuwa na album, so watu wangu wa Kenya wasubirie pia album inakuja next month, na nafikiri itakuwa album bora zaidi.
Okay.
Yeah, tutafanya bora kuliko tulivyofanya mwanzo.
Jay, karibu Kenya.
Asante sana.
Nyimbo zako zinapendwa sana na Wakenya huku. Labda kwa kifupi tu, ni nini haswa unafanya wakati unaandika nyimbo zako? Do you target Kenyans because they love your music so much?
No, kiukweli zamani nilikuwa si unajua kipindi naanza muziki nilikuwa si target Kenya kwa sababu mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nilikuwa nawaza tu nitasikilizwa na watu wa hapa nyumbani. Lakini nafikiri TikTok pia ni sababu. Kipindi TikTok inafanya vizuri, inaanza kufanya vizuri, Wakenya walikuwa wanaingia wengi sana na mimi nilikuwa miongoni mwa wasanii wa mwanzo wa Tanzania kuwa kwenye TikTok. Kwa hiyo hiyo pia imeniconnect na watu wa Kenya. So far nafikiri hiyo ndo sababu na kwa sababu wengi walikuwa hawajawahi kusikia nyimbo zangu. Wamepata nafasi ya kusikia nyimbo zangu kupitia TikTok, imekuwa rahisi ya mimi kupenya kwenye masikio yao. So far hiyo nafikiri ndo sababu kubwa. Wakenya wanapenda kwa sababu pia tunakutana sana TikTok.
Labda kuna wasanii wengi ambao umefanya collab na tunajua wasanii wengi pia wakubwa wangependa sana kufanya collab na wewe. Baadhi ya wale wasanii ambao uko nao line up ya kufanya collab na wao ni maybe utupatie hint.
Hapa Kenya. Nimefanya collab na watu wengi lakini hawajatoa. So far siwezi kuongelea. Nimefanya ambao pia walishia kutease, nishawahi kufanya kazi na Meja, alitease pia. Sio Meja, tuna wasanii wengine tofauti. Wengine nimefanya nao juzi pia kulikuwa na wasanii kama wawili pia wa kutoka Sauti Sol wamekuja, nilifanya nao kazi. Nafikiri nisingependa kuwataja kwa sababu bado haijawa rasmi. Wao ikifika time watataja nyimbo. Yeah.
Jay, tunaelewa uko Kenya sasa hivi, pengine unaweza kutuambia shughuli gani imekuleta Kenya?
Shughuli imenileta ni kuhusu hiyo show yetu ya Eldoret. Kwa majina nasahau jina lake, inaitwaje?
TLB.
TLB, ya TLB Lounge. So watu wote waje pale, hicho ndio kikubwa ambacho kimenileta kiukweli. Kuja kutoa burudani, performance kali, kuconnect na mashabiki, kuenjoy. That's it. Kenya ni bata tu.
Ndio hivyo.
Alafu kwa albamu yako umesema inatoka next month. Tuna expect wasanii wa Kenya wenye umefanya collab na wao.
Yeah. Ukweli nitakudanganya, wasanii wa Kenya wapo, lakini mimi nimeshiriki kwenye albamu za wasanii wa Kenya.
Okay.
Yeah.
Pengine Jay, there's a time there was a controversy about you writing a song for the likes of first of all, let me appreciate your writing skills. Ziko juu sana, ziko top.
Asante sana.
There's an artist here in Kenya you did a song writing for, and the credits were not appreciated. I'm talking about Willy Paul. Did you sort your issues with Jose?
So far yes, zamani nilikuwa naandika ngoma, watu wanapata chance ya yani wakija Tanzania wanapata hiyo nafasi na waandikia. Lakini so far nisingependa kuongea sana kwa sababu inaweza ikaleta maneno maneno. Lakini so far mimi ni mwandishi, nimefanya kazi nyingi. Willy Paul pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamepita kwenye mikono yangu kipindi cha uandishi, kwa sababu pia sifanyi hiyo kazi sasa hivi. So far nisingependa kuiongelea kwa engo ambayo ikaleta story mbaya. So far mimi ni mwandishi na nishawahi kufanya kazi pia na Willy Paul. That's it.
Sasa labda kuna kijana ambaye ako hapa anacheza nyimbo zako sana, sijui kama
Yule kijana yule.
Okay.
ushaimuona, sijui.
Huyu hiyo ni violin nahisi nishawahi kumuona huyu.
Pengine tu ya haraka haraka kabla hajacheza, pengine Jay, You are born again, naona information kwenye t-shirt. You must be born again.
Hii ni brand tu.
Ama ni t-shirt?
Ni t-shirt tu.
Hujaokoka?
No, hapana. Niko sawa. Toka nimezaliwa niko sawa.
Ndio hivyo.
Yeah.
Ilikuwa on.
Unajua nilikuwa natafuta nini?
Eh.
Hii mic nilikuwa nadhani imeanguka.
Oh.
Ah. Noma sana.
Safi sana.